Bembea, bembea na maisha, bembea tunabembea. Makinikeni, keti kitako, kiti ni chako, LELWAK BOYS.
Ha! Leo kuna kitu hii nyumba hii. Sana, bado pale pale pale, nyumba hii ifuku walau moshi, hata kama chakula ni taabu kwako.
Yona mume wangu, moshi utafukaje? Mwenzio hapa nilipo kitu kumeudara mtu siku nzima. Najua ni kwa ajili ya maradhi haya, si kwa uzembe wala raha.
Ndipo niwe njaa.
Sivyo.
Ndivyo, njaa ile shibe sana.
Najua, lakini mwenzio nifanye nini? Miaka yote hiyo nikiwa mzima na afya yangu, mbona sikufanya tizi? Muda wote nikipika, nikiandaa na kutayarisha unga. Ngoja leo kazi hiyo inishinde, yalaumu maradhi.
Basi mbona usimuite mwanao akaja kumpeleka hospitali?
Mwache mtoto akapumzike, hivi atashika mangapi?
Apumzika nini? Mimi nilipumzika nilipompeleka shule.
Haidhuru kupumzika, sote tulijisatiti tukalea, pamoja na hizo taabu, ila tulikuwa tunatimiza wajibu.
La, baadaye haina budi kuzaa na izaapo mazao yako huvunwa. Mtu itakasa sahani akijua itamfaa. Kinacholelewa hakina budi kulea.
Sina shaka na kauli ya hekima. Lakini huyu mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lile mama. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini.
Kutoa ni moyo, sambe ni utajiri.
Si lakini, pamoja na moyo huo, mtu hujikuna ajipatapo.
Si neno, si neno, lakini sharti ujue fimbo la mzee umrithi mtoto wa kwanza ni wajibu.
Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Angeipata wapi ndoa hiyo kama si kwa elimu niliyojinyima mengi ila ipate? Nikumbukapo malezi, damu hufuka.
Ni kanuni kwa kila aliyelea. Kweli, sehemu hiyo uliicheza vizuri, naye anajua. Hata hivyo, aliyafanya hakika hayana kifani.
Gani alilolifanya kwa kuwalipia ndugu zake karo ni la ajabu.
Si hoja hiyo.
Hoja basi ni lipi?
Leo ugonjwa huu ulikuwa umenila kiasi cha ugonjwa huu usingenibakisha hata nikaiona leo hii. Ulikuwa umenila kiasi cha kuniacha chicha. Chicha mkavu kwenye mwaka wa jua. Hadi akaja yeye na kunipeleka kwa wataalamu. Leo nisingekuwepo.
Ninajua unamtetea kwa sababu hiyo.
Si mimi tu. Sote.
Kubwa gani alilolifanyia?
Yona, umesahau mara, ukumbuki Neema alituajiria wafanyikazi kutusaidia.
Wafanyikazi hao wako wapi?
Wa kwanza aliondoka alipodai kazi ni nyingi hapo. Wa pili tulimwachiza kazi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Kuna kazi nyingi gani hapa?
Hiyo ndiyo ajabu. Kizazi hiki hakitaki kufanya kazi. Kinataka kuja kazini kwa sababu ya mshahara tu. Wachapakazi hodari ni njozi iliyopotea. Nilipokuwa mzima na afya yangu, tulishirikiana kutafuta riziki ya kuwalea watoto wetu. Japo kweli, japo mara haikuwa rahisi, sote tulijitolea hadi tukashinda. Leo hali ni tofauti, na bila yeye na moyo wake mwema wa kusaidia, sijui wenzake wangekuwa wapi. Wasichana wengi wakiolewa hutupa jogoo na mti wake. Sisi tuna bahati ya mtenda mtoto kutusikiliza na kutupiga chenga.
Ndiyo sasa asitutilie pondo hapa.
Simaanishi hivyo, ninasema tu kwamba mtoto mzigo aliotuondolea mtoto huyu ni mzito, basi inafaa nasi tuendelee.
Hata kama mchana kwa kuwa anaugharamia ugonjwa wako utataka kulisikia jingine.
Jamani, mtoto amejaribu. Hata umesahau hata wewe anakutumia hela za kwenda kununua dawa. Hata sasa umetumia mapeni aliyokutumia kwenda kwa wazee wenzio ili wasikuone shabiki tu.
Shabiki?
Ndio, lao sivyo ungekuwa amekubandika jina na kukupiga vijembe na kusema mwenyewe pasi kutambua.
Ala, kumbe hayo ndiyo unayowaambia wanao.
Yepi tena?
Eti nini mzigo? Eti wanamsaidia, unanichonganisha nao.
Pana haja gani ya hiyo? Pana haja gani ya hiyo? Wasiwasi wako tu mwenyewe.
Lakini ndiyo tabia yenu wanawake. Miaka inaposonga mnatuona kama tambara bovu, tambara bovu lisilomjia mbikadeki akilini.
Usiyafanye makubwa bure mwenzangu. Unafahamu vizuri kuwa hiyo sio hulka yangu. Sasa mimi nina haja gani kuvunja mji? Kila tunapozungumza likatokea jambo lisilo kukaa vizuri, unarudi pale pale kwa watoto wako. Hivyo watakuwa wangu tu mimi vipi? Watoto hao si zawadi ya ushirika wetu. Wangapi wanatamani angalau kuviona sura zao lakini hawakujaliwa. Yona, umesahau mara?
Basi usiyafanye marefu marefu kuliko inavyostahili.
Aya.
Lililobaki sasa ni sisi wazee wake kumpa.
Haya na iwe basi haivuki.
Subiri nikampelekee Dina salamu aje akatufanyie chochote. Mwenzie nilivyo hivi hata mwenyewe sijivai kitu. Mwili mzima mfano wa bua.
Haidhuru, nitasubiri.
Haitakawia, yeye huitikia wito haraka.
Hivyo ndivyo umekula mwanangu?
Nimeshiba mama, tumbo lenyewe liko wapi la kula sana?
Hata mtoto hawezi kugusagusa ulivyofanya wewe. Ninakushangaa, ni kama unaikiogopa chakula.
Si hivyo mama, tumbo lenyewe limeshafanya mazoea. Hadi lenyewe liko wapi la kulima na kuzalisha chakula, hata ikiwepo mvua yenyewe imeadimika, afadhali wale wadaku. Sasa ni wakati kujifunga kimasongo mama.
Masongo hufungwa kama walao mtu ametia kitu mdomoni. Pamoja na hali ngumu iliyopo, bado hatujafikia pa kukosa mlo wa kimsingi. Tazama ulivyokonda wewe, unaelekea kushindana na ng'onda. Hiyo nafasi ya ng'onda unaitaka kwa nini?
Sivyo unavyochukulia mama.
Haya basi, niambie ni vipi?
Dunia leo haithamini kimo, inathamini akili, inataka tambo la fikra. Kurumua vizuri. Sasa ni wakati wa kujifunga kimasongo mama. Haya mama, muangalie Neema binti ya Yohana, si kifyafya tu bali chuma cha reli.
Yule tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vile vile mwenye akili za ncha ya sindano. Nilipomwona mwisho alikuwa bado vile vile, lakini akikutazama unahisi anazisoma fikra zako. Yona,
Yohana naye anaingilia wapi?
njia kweli sawa na moyo wa mwanadamu imejaa giza. Wanavyosema njia haimwagulii msafiri.
Mama, siku zote maisha
Alitafunwa kama chingamu, lakini hakuwa chingamu ya kuisha sukari. Inasikitisha tu kwamba sasa maradhi hayaishi kumwandama, yamemgeuza ngoma.
nilimwona akitoka kliniki, mnyonge japo bado mwanamke jasiri.
Maisha ya hapa kijijini yamemsukasuka mpaka akakakamaa. Hata huo upepo wa ugonjwa hauwezi moyo wake, ili dogo sasa.
Ana nini naye na amebarikiwa na watoto wenye akili nzuri, wamehitimu na kuleta faraja.
Walishasema baada ya dhiki faraja, faraja ni zao la dhiki. Leo hii kikapu cha mama kimejaa ndago.
Pamoja na tabasamu zake, ninajua amepitia mtihani kama familia yote ile. Ila kila tunapokutana naye, uso wake umejaa tabasamu, hata hivyo akiwa mgonjwa. Pamoja na tabasamu zake, ninajua amepitia mtihani kama familia yote ile. Ila kila tunapokutana, uso wake umejaa tabasamu, hata hivyo akiwa mgonjwa.
Maisha ya hapa kijijini yamemsukasuka mpaka akakakamaa. Hata upepo huo wa ugonjwa hauwezi moyo wake, ili dogo sasa.
Sikujua alikuwa na lolote kubwa lililomkaa moyoni.
Huyo ndiye Sara, mmoja katika watu waungwana dunia hii.
Ama si wana watoto au ndio anasema watoto hao si wao?
Damu yao hiyo, japo wameiona baada ya hodari wa kusema, kuwabandika hili na lile.
Vipi hivyo?
Yaani, yamesemwa mengi, siku nyingi kama ilivyo hada katika jamii nyingi za Kiafrika. Asiyejua safari ya Sara na Yona akielezewa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Sara alifunga uchumba na Yona na baadaye wakaoana na kuishi vizuri, ila milango ya baraka ya watoto ikakawia kufunguka. Tulivyo Afrika, ikawa kuna waliolijua tatizo kuliko wenye tatizo. Kazi ikawa ni kuwasema. Lakini Mungu akaribia kwa wakati alioona bora. Vilaika vyao hivyo vikaja kujaliwa kuwa watu wazima, na kama kuvifidia vikapewa fikra pevu na bongo za sumaku.
Kweli mwanadamu ulitaka lake hima.
Ndiyo maana ni mwana, yaani mtoto, hana la kumtuliza wala kumshibisha. Ni kama msafiri katika jangwa.
Ala, kama mtoto vile.
Mwanangu, binadamu mchoyo kwa lake, lakini mkarimu zaidi kwa la mwenzio. Atakukirimu na kukupa nyongeza usiyohitaji, lakini lake atalizika katika giza la kina cha moyo wake. Ndiyo hulka yake hiyo, mwana wa Adamu.
Kwa hivyo waliwasema sana,
Kusemwa nako alisemwa, japo nilivyokuambia, Mungu hamwachi mja wake. Aliitikia sala zao kwa wakati aliona bora.
wajuaji wakabaki kinywa wazi.
Hata afadhali hiyo wazi. Walivifumba haswa ndiyo hukulisikia hili mpaka hivi lilivyonitoka kinywani. Lakini ujuavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo, Akinai.
Hivi kweli mama, tumbo halikinai?
Haha. Likinai wapi? Wala alijali ladha ya kitu. Roho ndiyo kinai.
Naam,
Ninasema
kwamba kero za watu hazikuishia pale.
ndivyo, ndivyo, hayakuisha kamwe. Baada ya baraka ile ya watoto, baada ya mvua ile ya baraka ya watoto iliyonyea, watu walianza tena kuwasema kuwa hawana mrithi.
Kwa hivyo wanataka mrithi.
Mahasidi hawana sababu mwanangu. Alafu huko huo Afrika watu waliuliza na wangali wanauliza ardhi ya Yona atairithi nani?
Kwa nini nalo hilo liwakere?
Bila shaka mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Akipata hiki utamani kile alichokikosa wakati kipindi kile kingine. Akipata jua likija ulia kiangazi, joto na vumbi na kuomba mvua. Mvua ikija ulia baridi na tope na kutaka jua. Sijui kwa nini.
Labda kwa kujipenda.
Huenda au labda kwa unyonge na hofu.
Hofu ya nini?
Kila kitu, hofu ya jamii, hofu ya kesho,
Hofu ya kusemwa,
hofu ya kushindwa.
hofu ya kuonekana dhalili,
Dunia hii sasa tunaishi katika hofu. Tuna hofu hata tusichokifahamu.
kama kamba iliyomfunga ng'ombe
Naam, tunakwenda tu. Tumekuwa watumwa wa fikra za wengine. Fikra hizo zimetuvuta na kutuburuta tusijue nini bora tufanye. Imekuwa mfano wa kivuli, mfano wa kitu na kivuli chake. Sisi kivuli tu, tumeshindwa kuwa kitu chenyewe.
au mwanga uletao kivuli.
Hapo pa mwanga ni mbali sana, hata tunalemewa kuwa kivuli.
Hayo yote uliyatoa wapi mama?
Dunia mwanangu imetufunza sisi wazee wenu, si kama sasa vinategemewa vitabu tu, eti kama vitabu hivyo havijasema jambo kizazi chenu hakilijui.
Ulikuwa unasema kero za watu hazikuisha pale.
Naam, hazikuisha kamwe. Watu walimtia Yona maneno kuwa lazima awe na mrithi, kwa kuwa kwa maneno yao Sara alikuwa ameshindwa.
Kweli?
Sijui ilikuwaje, japo haikupata kutokea hivyo licha ya minong'ono iliyokuwepo. Ila unyanyapaa ulimfanya Yona kupokea ulevi kwa mikono yote miwili.
Nao ukampokea.
Ninakuambia kwa mikono yote miwili. Wewe umekuwa ukampata Yona kipenzi cha maji. Hakuwa hivyo.
Ala,
Mwanangu, alisukumwa huko kwa wimbi la maneno ya watu. Wengine walimsukuma kutafuta mrithi kwa kila hali, ilhali hawe ni wa kiume.
lakini mwanadamu ulitaka lake hima. Lakini hawa binti zake wanatushinda hata sisi wanaume. Angalia mama, ingekuwa ni wewe ndio ulikuwa mgonjwa, sijui ningekushika mti gani. Ungeniponyoka kama maji kwenye viganja, ningekosa ufundi wa kuiziba mianya.
Hii ni leo. Huo ulikuwa wakati huo mwanangu. Wewe unaiona rangi, tena rangi ya mwisho wa kinachoelea. Kabla kielee kimepigwa shoka, kimestahimili makali ya randa na kupapaswa papaswa na mkwaruza msaba.
Aisee,
Hao wametoka mbali. Upo wakati hakuna aliamini kuwa wangeishi pamoja. Pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara tena kichapo cha umbwa. Wakati mwingine alimwagiwa maji baridi ili kurudisha fahamu zake.
kwa nini kichapo hicho chote?
Eti hakumzalia mtoto wa kiume, lakini Mungu ameridhia kwa jinsi hii.
Kweli Mungu si Athumani.
Wanavyosema, Mungu hamwachi mja wake. Kweli iliyoje?
Jibu mwafaka kwa ulimwengu wote kulisikia.
Mwanangu, sasa mimi ninaondoka, ninakwenda kwake Sara. Ninaenda kumsaidia na upishi. Hali yake ile haimwezeshi kufanya chochote. Alikuwa amenitumia salamu niende kumsaidia, lakini kwa kuwa nilikuwa nimebandika sufuria yangu, Nikaona heri nimalize upishi wangu kwanza.
Haya, wasaidieni huko. Majirani ni kufaana.
Wanasema leo kwangu, kesho kwako. Hii ni safari.
Kuja hii dadangu.
Huyo tayari akaangalia maswali yake mengi yananitia presha, mara mbona.
Sasa atakoma. Uliponiita nilijua umeshinikiza kweli.
Ninashukuru kwa kuliitikia ombi langu niliposhtakia kwako.
Wanawake ni kufaana.
Najua nimekuliwaza mzigo wangu, bila wewe mwenzio sijui ningekuwa vipi. Maji yangezidi unga nikabaki kuchekwa.
Mungu amwachi mja wake, maana ni shahidi ya yote.
Ila moyo daima huishi dukuduku.
Hoja ya moyo na kujuza uelewe ya kwamba dunia ni nyumba ya mitihani.
Ila mingine hukufanya nywele zikusimame hata kwa kuiwaza tu.
Dadangu, kila limpikalo mwanadamu ni mpango ya Manani. Wenye vinywa vichafu usiku watalala, hapana haja ya kusimikwa na malaika.
Kweli, awali nilijifanya nongwa mpaka nilipoona nautesa moyo wangu. Daktari akanishauri nisiyatie machungu moyoni.
Kwa ndiko kuvumilia sasa. Sasa faraja ile leo kwako sasa.
Faraja, faraja gani dada na maradhi haya?
Maradhi si yote dadangu. Yenyewe amekuja kwa wakati wake bora. Angekuja jana ile, leo usingekuwa na la kusema. Mungu mwenyewe anakuhifadhi na kukusitiri.
Amina, ninashukuru. Maradhi haya yangenisibu hiyo jana, leo nisingekuweko.
Ninaamini utapona. Hospitali aliyokupeleka Neema ina madaktari maarufu sana. Pia inasemekana ni waliomakinika sana.
Kweli, nilipoondoka hapa nilikuwa kibaobao cha mwiko wa pilau. Upepo kiasi tu ungeniyumbisha kama jani wakati wa kupikwa.
Ulikuwa umeelekea kwa picha Samueli.
Ninakwambia.
Kama hizi zimekurejeshea matumaini.
Aliyesema mwanao ndiye mwokozi wakati wa shida hakukosea.
Ni kama akiba isiyooza, bora tu akiba liwe nzuri.
Hakika, ninashukuru kwa ahadi aliyonipa Mungu. Nikitaka zaidi nitakuwa mkate wa shukrani. Dina, unajua nilivyosema na kutukanwa, si hadharani na faraghani, si makanisani, si magengeni. Leo nikiviona vitoto hivi vikijiendeshea shughuli, ninaridhika moyoni. Hata nikiitwa, nitaondoka nikiwa nimeridhika.
Usilie dada, wala huko kwa kuitwa usikutie maanani.
Mola akiridhia.
Mola asharidhia dada.
Ngo.
Usilie dadangu, wala huko kwa kuitwa usikutie maanani.
Machozi yatakosaje kutoka
Kwa kawaida wakati mwingine ya huzuni.
wakati mwingine wa furaha.
Hapo basi nakwambia kilichobaki ni kitanda kupata mkeka.
Mola akiridhia.
Amesharidhia dada. Ala, kumbe amechemka kitambo, sina habari.
Ni kawaida kupitiliwa wakutanapo wadada.
Vipi amekwenda wapi?
Hakusema nimeondoka tu. Alikuwa ametoka huko kwa wenzie kupata nilivyo hoi, akataka kujua mbona sijamwandalia chakula.
Haoni hali yako?
Anaona lakini malezi na makuzi yanawafanya hivyo.
Wanaume wetu hao hata hawezi kusaidia kupika makasa chombo kinapopungiwa upepo.
Dunia ikijua na kusaidia kupika, itasema unaishusha hadhi yake.
Wakati mwingine nashinda kuwaelewa. Wanaume wetu hao hata hawezi kusaidia kupika makasa chombo kinapopungiwa upepo.
Afadhali cha kukosa upepo hata cha kukumbwa na dhoruba lao ni kulitazama tu.
Wakati mwingine nashinda kuwaelewa.
Mila ni wenyewe tumewafanya hivyo. Mila na desturi zetu zimewafanya hivyo walivyo na sisi hivi tulivyo. Yaani nyumbani kwake mtu lakini hajui hata inakowekwa kiberiti.
Sasa akifanya atafanya dahari.
Kwa maana mazoea hufanya wepesi wa jambo.
Sijui tufanye nini?
Tufanye nini dada? Dunia ikijua na kusaidia jikoni itasema unaishusha hadhi yake.
Do, njia panda kweli. Do, njia panda kweli.
Hata sijui atafanyaje nikirudi kliniki.
Unaondoka lini?
Ninaondoka hapo kesho.
Mara hiyo hujanituma ukate tiketi au utakwenda kwa ndege?
Ndege itoke wapi dada?
Kama una tiketi sasa, labda una kama una tiketi mpaka sasa, labda una namna, labda kwa meli. Nasikia siku hizi umeendelea sana hadi wametengeneza magari juu ifikapo. Mara wengine wamepunda sasa.
Mara hiyo hujanituma ukate tiketi au utakwenda kwa ndege?
Ndege itoke wapi dada?
Kama huna tiketi mpaka sasa, lazima una namna, au kwa ndege au kwa meli. Nasikia siku hizi wameenda sana hadi wameunda meli ipitayo nchi, magari ipitayo hewani. Labda pengine wameibuni meli ipitayo nchi kavu.
Neema alikuwa amesema atanifuata huko nyumbani.
Nasikia ana gari lake mwenyewe siku hizi.
Ndiyo, Mola amembariki, ana kigari kidogo hivi.
Analipeleka mwenyewe jijini.
Mwenyewe. Kote kote.
Nasikia jiji lina watu wengi, magari mengi, majumba mengi. Unasikia ukitembea huko ni kama Mkenya jangwani.
Mji na hekaheka zake unachanganya. Mbele na nyuma hufanana.
Nasikia madereva hodari hutoka tu vijijini, ukifika huko salimu amri.
Samahani.
Pole pole dadangu, nakusababisha maafa na si kubuni miji.